Wananipatia tathmini yao kuhusiana na matumizi ya fedha katika kaunti ya Nakuru. Bila kupoteza muda, nikianza na wewe, ukianza na jina lako, tuelezee pengine unaridhishwa na jinsi kaunti ya Nakuru imekuwa ikitumia fedha.
Asante sana. Jina langu ni Jimmy Wakakafu. Mimi ni chairman wa Nakuru Citizens for Accountability and Development Association na SIADA. Niseme kwamba sisi kama watu wa Nakuru tumekuwa tukiangalia vile ambavyo pesa ya umma inatumika, na tuseme ya kwamba tukifuata ripoti ya Auditor General ambayo imesema kwa miaka miwili mitatu hivi ya kwamba pesa za kaunti ya Nakuru hazitumiki vizuri, hata hazieleweki vile ambavyo zinavyotumika. Pia tumeona Senate ikisummon gavana wetu kule, na ukisummoniwa na Senate ni kumaanisha ya kwamba haieleweki vile ambavyo unavyofanya katika kaunti ya Nakuru. Pesa zenye unapewa ambazo ni takriban 15 billion hazieleweki ile kazi ambazo zinavyofanya.
Kwa maoni yako, pengine unadhani shida iko wapi? Ni kwa nini kaunti haitumii pesa ipasavyo?
Pesa tuko nayo, na niseme kwamba ukiwa gavana umepewa mamlaka ili uweze kutumia mamlaka hiyo kuleta maendeleo. Ya pili pia umepewa fedha ambazo zinatosha kufanya miradi katika kaunti, lakini ile kitu ambayo tumeshuhudia hapa ni wizi bila aibu, wizi wa pesa ya umma ambao haueleweki, na hata tunashindwa hawa watu wanapora hizi pesa zote ambazo ukiangalia project ambazo ziko, tunatarajia kwamba hizi project zilikuwa zimeisha, lakini zinaguzwa. Ni ujanja wa kuguzaguza project ili kuonekane kuna kazi inafanyika, lakini hakuna kazi ambayo inafanyika. Na juzi tukasikia governor akisema ya kwamba anaomba huruma kwa watu wa Nakuru wamuongezee tamu ya pili, na sisi tunajiuliza, ukiwa governor, ukiwa kiongozi, unapaswa kuomba huruma kwa wapiga kura ama unapaswa kutumia mamlaka na fedha uliopewa kuonyesha ya kwamba uko capable kufanya kazi katika kaunti?
Asante sana. Pengine nikiungana nawe uweze kunielezea unahisi ni miundo misingi gani ambayo kaunti imeweza kutekeleza ipasavyo, ama kama pia unadhani ipo ambayo haijaweza kushughulikiwa, ikoje na kaunti inafaa kufanya nini haswa?
Asanti sana kwa majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni kiongozi katika kaunti hii yetu ya Nakuru. Wacha niseme ya kwamba mimi sioni miundo msingi ile kaunti yetu imeweza kukamilisha, na haswa ningesema ya kwamba ile ilikuwemo ni kuharibika, imeharibika zaidi. Kwa hivyo badala ya kujenga Nakuru ni kubomoa Nakuru. Kwa mfano ni kama sekta ya afya. Kuna cancer center ilikuwa imeanzishwa pale katika rijimu hiyo nyingine. Sasa hivi watu wetu wale wana magonjwa ya kansa waende wakatafute magonjwa kwingineko. Tuko na watu ya dialysis pia bado ni kilio, na niseme ya kwamba ni kubomoa, kwa sababu hata hospitali yetu kuu ya War Memorial alifunga, akasamoniwa na koti aweze kuifungua, amekataa kufungua. Watu wanaumia, wanaenda kutafuta matibabu kwingineko. Niseme ya kwamba sioni kazi ambao wanatekeleza, kwa sababu hizi barabara ziliwachwa zikiwa angalau mzuri. Saa hizi hakuna barabara ya Nakuru haina potholes. Kwa hivyo hata pesa yenye hata inaokotwa katika kaunti yetu hii, naona ya kwamba hata gavana mwenyewe haajibiki kutumia zile fedha vizuri. Niseme mimi hata nikiambiwa nimpatie percentage ile ndampatia, I can only give her 2% ya huruma hiyo yenye anauliza apewe huruma. Otherwise Nakuru County imeachiliwa, kazi ni kupora mashamba, kazi ni kujenga mashamba ya railways, kazi ni kuchukua kama hiyo shamba ya War Memorial, tunaona wamejenga mahoteli zao binafsi.
Kwa kifupi, pengine wananchi wafanye nini kuhakikisha kuwa matumizi ya fedha zao yanafanyi ama zinatumiwa ipasavyo, fedha ambazo ni za mwananchi hapa katika kaunti ya Nakuru?
Unajua, ikifika hapo watu wakiwa mamlakani na hawataki kutekeleza makazi, wananchi wa Nakuru, mimi ninawaomba, hakikisha uko na kadi ya kura. Hakikisha 2027 kuanzia gavana hadi mwisho hakuna mtu amerejea katika uongozi wa kaunti hii, kwa sababu wote wanashirikiana. Oversight ni ya MCAs na senator, na hatuoni kazi wanaofanya na hatuoni wakimng'atua gavana kwa sababu ya kutotekeleza kazi. Kwa hivyo wananchi wa Nakuru, tafadhali, wewe kama hauna kadi ya kura, hakikisha uko na kadi ya kura. Wale hawana vitambulisho, hebu tufanye hima, tujiami, kwa sababu risasi tunayo ni moja na ni kadi ya kura kusafirisha hawa wote. Tunanyorosha na kupeleka nyumbani.
Asante sana. Liz, ni baadhi ya maoni ya wakazi katika jiji hili. Umeweza kusikia wamezungumzia masuala mbalimbali, masuala ya afya, miundo msingi hasa barabara, na kwa namna hiyo mimi sitaongeza kwako Liz.
Asante sana Mike Chalo. Hayo ni maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Nakuru ambao wanasema huruma ni kitu ambacho hawatakuwa wanafikiria. Ninaingia katika simu nyingine. Kauli ya kwako na unatupigia simu ukiwa wapi?
Napiga simu kutoka Siaya.
Yes. Kauli yako siku hii ya leo?
Kauli yangu,
Yes.
hawa magavana hawangechaguliwa na watu. Ile kiti inafanya magavana wanakuwa kiburi, wa raia iko nyuma yao.
Ehe.
Hiyo ndio inafanya hata gavana anafanya tu vitu yake
Ehe.
akijua raia iko na yeye nyuma, wanabaki yeye. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante. Asante kwa maoni yako. Amesema magavana kitu inawapea kiburi ni kujua kwamba wana wananchi nyuma yao. Kuna hawa ambao wametuma arafa kupitia WhatsApp channel na ambao wanasema